Naam, ni katika maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambapo hapa wilayani Kyela yamefanyika katika kituo cha afya cha Ipinda, huku chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU nao wakiwa bega kwa bega na wauguzi hawa kuhakikisha sikukuu yao inafana kweli kweli.
Majina yangu yako matatu kwa mujibu wa cheti changu cha kuzaliwa, naitwa Lugano Abraham Bansilile. Mimi ndiye mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa maana TUCTA mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuko hapa, mimi nawapongeza sana kwa kazi mnayofanya, kwa sababu uhai wetu ninao nyie. Lakini vile vile tunaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha inatoa huduma kwa watu wake. Lakini wakati niko hapa nikawa najiuliza, hivi kweli niseme tu aya kwa herini? Nikasema hapana, nikawaambia wenzangu tuandae utaratibu. Kwa hiyo kwa wote tuliokuwepo hapa, chakula cha mchana tutapata hapa. TALGWU oye! Nani kama TALGWU? Haya DMO, mimi nakushukuru kwa haya. Baada ya hapa kikosi upo, wale ambao watakunywa vinywaji vikali pia nipo nitahudumia.
Kwa upande wa mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Dr. Saumu Kumbisaga, alikuwa na mengi ya kuwahusia wauguzi katika sherehe yao.
Mnatakiwa nyie wenyewe mjiheshimu, yaani uitambue nafasi yako na ujivunie kuwa wewe. Sitegemei kukuta muuguzi anakuwa mnyonge kwa daktari, si ndio? Kwa sababu daktari mimi siwezi kufanya chochote. Mimi nakuja namuona mgonjwa, naandika pale maelekezo yangu. Wewe sasa ndio utakayehangaika na huyu mgonjwa kuanzia sijui kama anahitaji kuwekewa catheter, kufanyaje. Madaktari wengi sasa hizi unaweza ukatuita hapo, hatujui hata urethra iko wapi, lakini nimeandika uweke catheter, lakini urethra ilipo, ukiacha ile anatomy nikapewa live, naanza kuhangaika hata kwa kina mama, yaani unaanza kuitafuta urethra ilipo, ila muuguzi anaijua vizuri. Mimi na anatomy yangu kwenye kitabu, lakini muuguzi una skills. Kwa hiyo msijidharau, yani usijidharau kwa kuwa wewe ni muuguzi ukaona sasa mimi siwezi kumwambia daktari, tushauriane mgonjwa apone. Yaani uweze ukamhudumia mgonjwa kwamba daktari ndio ameponyesha mgonjwa, wewe ndio unakaa na mgonjwa muda mrefu. Kwa hiyo wito wangu wa leo, neno langu kuu ni wauguzi kujitambua na kujithamini. Hakuna mtu atakuja kukuthamini kama wewe mwenyewe hujajithamini. Tunaelewana eh?
Je, wauguzi ambao ni wanachama wa TALGWU wana ujumbe gani katika siku hii muhimu?
Kwa majina anaitwa Dr. Fabiola Yera. Mimi ni daktari, nafanya kazi hospitali ya wilaya ya Kyela, lakini pia ni mwanachama wa TALGWU na ni mjumbe pia wa vikao vya TALGWU vya wilaya. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni sikukuu ya wauguzi ambapo wauguzi wote wanakumbuka, wanafanya kumbukizi ya muasisi wa wauguzi ambaye anaitwa Mama Florence Nightingale, na kiwilaya leo ndo tunafanyia hapa katika hospitali ya Ipinda. Na jioni pia tutaendelea na shamra shamra katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Sisi kama TALGWU tunawapongeza wauguzi wote, tunatambua kazi yao, kazi yao ni kubwa, kazi yao ni ngumu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yao kwa sababu wanaifanya kwa moyo na upendo. TALGWU kama TALGWU tunawashukuru sana kwa ushiriki wao katika shughuli hii. Kwa kweli tunamshukuru sana mwenyekiti wa TALGWU mkoa pamoja na viongozi wote wa mkoa, wa wilaya na ngazi ya taifa pia kwa kujitoa kwao. Walikumbuka kwamba leo ni siku ya uuguzi na kuona kama TALGWU nao washiriki kwa namna moja au nyingine katika kuwapongeza wauguzi. Kitu cha kwanza, TALGWU leo wameandaa chakula kidogo kwa ajili ya mchana huu ambacho sote tumepata. Kulikuwa kuna supu na vinywaji aina zote, watu wamekula, wameshiba, wamefurahia.
Lakini pia kati ya leo pia tunawaaga wastaafu ambao walikuwa wanafanya kazi katika idara ya afya wilaya ya Kyela ambao wamestaafu mwaka huu. Nao pia kuna baadhi yao ni wanachama wa TALGWU, walikuwa wanachama wa TALGWU. Kwa TALGWU kama TALGWU tumeandaa zawadi ambapo kila mstaafu leo atakabidhiwa pesa taslimu ya shilingi 200,000 kwa kila mmoja, wapo wanne. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana chama cha TALGWU, tunaona kazi yao ni njema sana. Zaidi tunaendelea kumwomba Mungu aimarishe chama chetu, lakini pia tunahusia wanachama wote wa TALGWU tuendelee kufanya kazi kwa moyo wa upendo, kushirikiana, kukidumisha chama chetu cha TALGWU.
Kwa majina naitwa Happiness Ndimbo, ni afisa muuguzi msaidizi kutoka hospitali ya wilaya ya Kyela. Kwa kweli sherehe yetu iko vizuri, wauguzi wako vizuri, wamependeza, hawana tatizo. Lakini pia tuna chama cha wafanyakazi cha TALGWU ambacho kipo hapa wilayani Kyela na wafanyakazi asilimia kubwa tupo katika chama hicho ambacho kinawasaidia wafanyakazi katika shida na raha. Kwa mfano, endapo kama mtumishi amepata shida yoyote, ukipeleka tatizo katika chama hicho, hawako nyuma kukusaidia mpaka waone hitimisho ya shida yako iko. Lakini pia kwenye matukio ya sherehe nao wapo bega na bega kwa sisi wauguzi. Kama hivi kwa mfano leo tuko nao kuanzia saa hizi, kuanzia asubuhi mpaka usiku pale ukumbini. Wito wangu kwa wafanyakazi ambao bado hawajajiunga TALGWU, wajiunge TALGWU. TALGWU kuko vizuri, hakuna shida. Kunakuwa na changamoto za kawaida ndogo ndogo ambazo zinamalizika, lakini sio zile za kusababisha mpaka mtu kufikia hatua labda kusema nahama chama au naacha chama. Hapana, kwa sababu ni chama ambacho kinaeleweka, kinajielewa. Pale mnapopeleka mawazo yenu, hawako nyuma kupokea mawazo yenu, wanawapokea na wanafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Ida Daudi Lugome, ni afisa muuguzi kutoka hospitali ya wilaya ya Kyela. Kwa kweli siku ya leo imekuwa kwangu ya kipekee sana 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 sana, sababu leo tuna muenzi mwasisi wetu alikuwa anaitwa Nightingale. Kwa leo tunaadhimisha haya maadhimisho, tuna muenzi na kiapo kile kwangu mimi kinanikumbusha mambo mengi sana. Kile kiapo cha kuapa mimi kama muuguzi nifanye vitu vipi, nisifanye vitu vipi, kinanikumbusha pale nilipokuwa nasahau. Kwa kiapo hiki niliopewa, nimekumbushwa vitu vingi sana.
Naitwa Ali Mwakifuka Joeli, mwanachama wa TALGWU kutoka wilaya Kyela, tawi la Ipinda. Cha kwanza nitoe shukrani kwa viongozi wa TALGWU kuanzia kamati ya uratibu ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, kwa sababu sasa hivi tunaona chama kiko mikononi mwa wanachama. Kimekuwa kikisapoti shughuli mbalimbali za wanachama zinazokuwa zikifanyika, kilikuwa kimeunga mkono shughuli mbalimbali pia za wanachama zilizokuwa zinafanyika. Mfano leo kwenye wilaya yetu ya Kyela tulikuwa na maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambapo kiwilaya imefanyikia kituo cha afya Ipinda. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mtaa TALGWU kimetoa chakula cha mchana ambapo wanachama wote wamepata chakula cha mchana na wale ambao sio wanachama. Lakini pia mara baada ya sherehe hizi hapa kituo cha afya Ipinda kutakuwa na sherehe za kuaga wastaafu ambao walikuwa wanachama wetu katika idara ya uuguzi itakayofanyikia katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Kyela. Lakini pia chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU kimejipambanua, kimeandaa zawadi nono kwa ajili ya kuwapongeza hao wanachama kwa utumishi wao wote mpaka pale ambapo wamefikia hatua ya kustaafu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya mwisho kusema sasa hivi chama kiko mikononi mwa wanachama.